Baada ya kubuniwa kupitia kifungu cha 7 cha sheria nambari 12 ya mwaka 2010 kuhusu ushindani, halmashauri ya kudhibiti ushindani hapa nchini imetoza duka la jumla la Carrefour faini ya shilingi bilioni 1.1 kwa kutumia mamlaka yake vibaya kuhusiana na makubaliano ya ununuzi wa bidhaa kati yake na wasambazaji wake wawili.
Authority has found them guilty of disfranchising two manufacturers in that space. And one of the manufacturers is actually a producer, they produce honey out of Kitui County. And the objective here is to ensure that all players play within the rules and do not abuse buyer power.
Following the investigation and the evidence before us, we were able to penalize the Carrefour on each account 500 plus million in this particular instance. Beside the amount that were penalized on this retailer, we also found that there were cases of rebates that we compel the retailer to refund the supplier to the retailers.
Duka hilo lililo na zaidi ya matawi 20 hapa nchini, miongoni mwa masuala mengine, linadaiwa kupunguza bei ya uagizaji bidhaa zaidi ya kiwango cha ushindani kinachokubalika, kutoa vitisho vya kusitisha kandarasi baina yake na uuzaji wa bidhaa bila sababu kamili na kuziwekea gharama kampuni za Pwani Oil na Woodlands Company Limited.
Between 2021 and 2022, the retailer engaged in conduct that amounts to abuse of buyer power. And the specific complaints were basically reduction of prices below profitable levels, at certain times below cost, which had had a negative effect on the profitability and the sustainability of the SME.
Carrefour has also been penalized in other jurisdictions, in Korea and also in their home country of France, and they have been penalized amounts which are considerable in terms of the foreign currency. So these are matters that the party seems to be, the undertaking seems not to desist from the orders of the authority, and therefore these are repeat cases with regard to this particular retailer.
Halmashauri hiyo imesema kwamba duka hilo limefanya makosa hayo zaidi ya mara moja, ikisema adhabu hiyo itazikumbusha biashara zingine kutojihusisha na mienendo inayokiuka sheria kuhusu ushindani.